Mimi niliachanga kula hizo vitu after ile time kuna jamaa alipatikana gawa ile area Lang'ata. Jamaa si alipatikana na nyama za mseze zimechemushwa.
Zimechemushwa.
Eh.
So watu wanakula vitu daily hapa nje.
Watu wanakula vitu deadly deadly hapa nje.
Watu wanakula ma food poisoning. So Mosiria anafaa kutembea tembea. Je, environment imekuwa ni chafu.
Eh,
Nairobi ni chafu ukiangalia.
kuna time moja jamaa ashaitembea base ya Mtura. Siko uliona hiyo clip.
Ile naongea clip fulani hapo.
Eh, bana wase wanakula vitu zingine hapa nje.
Unajua pia lazima ukule. Unajua hata kama maisha ni ngumu utafa aje, lakini lazima ufinye. Sasa pata mjamaa anadunga pale kibandaski, anauza, anakafunga, wao ukafunga.
Eh, eh.
Eh.
Kwanza
Unajua mimi kwa fulani nimeenda kuchukua mtura. Then nikamwambia jamaa mtura, hebu kwanza wewe taste kwanza. Jamaa aliangalia design nyingine wewe.
Eh. Ama aliona nikaona shuku.
Kula omena imeblendiwa.
Eh, buda. Hiyo sina kamharo man. Omena imeblendiwa.
Juzi omena imeblendiwa, ushaikula?
Ah.
Juzi nimekula omena imeblendiwa bana. Thick.
Ina taste aje? Hiyo sasa mtu anaichota aje? Ni kama unakula supu na ugali.
Asini omena tu alafu imeblendiwa sasa imekuwa crushed.
Na huwezi shika hivi.
Sasa shika hivi niko nakunywa unakula, lakini sasa unajua iko thick sasa.
Oh.
Eh.
Eh, na hiyo ni deadly. Si labda utanipeleka hapo.
Enda kupelekea hiyo zabe. Wewe hujai kula omena imeblendiwa basi hujatembea Nairobi.
Mimi nishaendaga sija
Sijui ni kwa nini naonekana nimepanda mat sana bana.
matizi matri.
Naonekana nimepanda mat 3 sana yenye siku moja nikaja kupanda ndege. Ndauliza pochi la biashara. Nilipe na simu.
Umesema hivyo nikakumbuka kama pasta wengi aka kwa gari bana. Ah, jamaa unajua sijui ni nini wana ina aim gani na waletanga kwa gari.
Sinido nikutafuta mti yangu ni kuasol mjamaa.
Kuna jamaa leo nikiwa nimetoka soko Gikomba. Jamaa akaingia kwa gari ku preach. Sasa unajua jamaa amepreach, amepreach, amepreach. Ikafika mahali jamaa anasema kaa kuna mtu yote ana swali aulize.
Aulize.
Unajua nimuulizaje?
Uliulizaje?
Biblia inaruhusu mtu kunywa pombe? Huyu jamaa akasema hapana. Nikamwambia fungua Ecclesiastes 9 verse 7.
9 verse 7.
Unajua Bible inasema aje?
Nasemaje?
Go eat your food with gladness and drink your wine with your joyful heart. And God, for God has already approved what you do. So wewe unachukuliaje hiyo verse?
Hiyo verse iko fiti. Unajua sasa hiyo ilikuwa wine. Hata tunaona enzi pia Yesu pia akibadilisha water into wine. Unaona? Sasa tujambie hii wine kama ilikuwa ni vodka ama ilikuwa ni gin ama ilikuwa ni whiskey.
Ama ni wine gani? Yo, what's up guys, Nikolo hapo hivyo na ni Creative Television Podcast. Tumekamba na inamaanisha si bado ni wazima.
Sio ni wazima.
Mungu bado anatupenda, mafans wetu pale pia bado wenye wana watch. Inamaanisha bado God ako na sababu kwa nini tuko wazima.
Ndio sasa.
Yeah, unacheki hapa nje watu wana dead.
Watu na dead bana.
Mysterious death.
Serious deaths.
Yeah.
Tunakufa kufa bana.
Yeah man.
Lakini watu sasa time watu waombe wakumbuke saja.
So True. So siku imekupelekaje mjamaa?
Siku imekuwa ni fiti kama kawaida, ni pinches kama kawaida. So it's another day, it's another episode of the television podcast. Na kama kawaida, kabla huja like, huja subscribe, make sure umehit hiyo bell manze. Vitu zikuja mpya mpya, notification bell, au sio?
True that. It's true.
Na sijui ni kwa nini naonekana nimepanda mat sana bana.
Matizi matri.
Naonekana nimepanda mat 3 sana yenye siku moja nikaja kupanda ndege, ndauliza pochi la biashara. Nilipe na simu.
Umesema hivyo nikakumbuka kama pasta wengi aka kwa gari bana. Ah, jamaa unajua sijui ni nini wana ina aim gani na waletanga kwa gari.
Sinido nikutafuta mti yangu ni kuasol mjamaa.
Kuna jamaa leo nikiwa nimetoka soko Gikomba. Jamaa akaingia kwa gari ku preach. Sasa unajua jamaa amepreach, amepreach, amepreach. Ikafika mahali jamaa anasema kaa kuna mtu yote ana swali aulize.
Aulize.
Unajua nimuulizaje?
Uliulizaje?
Biblia inaruhusu mtu kunywa pombe? Huyu jamaa akasema hapana. Nikamwambia fungua Ecclesiastes 9 Verse 7.
9 verse 7.
Unajua Bible inasema aje?
Nasemaje?
Go eat your food with gladness and drink your wine with your joyful heart. For God has already approved what you do. So we unachukuliaje hiyo verse?
Hiyo verse iko fiti. Unajua sasa hiyo ilikuwa wine. Hata tunaona enzi pia Yesu pia akibadilisha water into wine. Unaona? Sasa tujaambiwa hii wine kama ilikuwa ni vodka ama ilikuwa ni gin ama ilikuwa ni whisky, lakini tunaona ilikuwa ni wine.
Ama ni wine gani?
So sijui kama hii wine pia ilikuwa inalewesha wasee.
Na si wine zushika mtu.
Wine zushika.
Wine zushika buda, ukichukua ile mzinga yote ya full kunywa bana, huwezi hata amka.
Basi inafaa tuomoke bana. Unajua watu wanakulanga na wanakunywa wine.
So kama Bible ndo inaambia wasee,
So it's a good thing watu walewe tu sasa juu Biblia imesema.
but haiwezi kuwa ati ni sasa Bible imesema pombe imeruhusiwa ukunywe tu bila limit. Lazima kukuwe na limit.
Hata bangi haijaongelewa kwa Biblia.
Unacheki hata imeongelelewa buda. Naweza kufungulia verse, ni vile sina net hapa. Unacheki kuna nini? Hata wewe mwenyewe ukiangalia ile chupa ya pombe inakuwaga imeandikwanga excessive consumption of alcohol, yeah, to your health.
It's harmful to your health.
So hizi vinywaji zikuangi mbaya.
Hazikuwangi mbaya. Ni vile sasa sisi ndio tunazimisuse.
Ni watumiaji ndio wabaya.
Pata majamaa ametei weekendi bana. Jamaa atakunywa mzinga mzima.
Mbaya. Na mapasta pia siku hizi wanafanya kitu.
Wanafanya maneno pia.
Bana, nilisikia kuona pasta mwingine bana akidai kuhubiri. Jamaa anaenda kupiga weed kwanza.
Si ndio lazima kuwe high.
Ndio kama kuwe na confidence. Jamaa adai kupreach karibu 3 hours.
Mapasta wamekuwa funny funny.
Yule jamaa ashafanya kitu.
Mmoja pasta anasemanga wewe usimkopi venye yako. So pata pasta anapiga tattoo bana.
Manze.
Ushaona ule pasta anapiga tattoo? So wewe pasta ufai kupi lifestyle ya pasta. Wewe unafaa kuwa ni wewe. Wewe teachings unafaa kuchukua teachings. Teachings zake ndio muhimu. So tukiongelea mambo na wine, watu kunywa pombe. Yes, imeandikwa kwa Biblia unafaa kunywa wine, lakini sisi tuna misuse bana.
True.
Ya sherehe imekuwa ni daily bana.
Daila manze, daila. Watu wanatumia hizi vitu vibaya.
Vitu vibaya.
Yeah, so wewe leo ulikuwa umeamuaje man?
Leo ni siku mzuri. Sijui kama ushatembea hizo mahoteli hoteli za mtaani mtaani.
Hizi kibandaski.
Kibandaski bana. Juzi nimeenda kibandaski fulani nimekula. Ushakula omena imeblendiwa?
Buda. Hiyo sina kamharo man.
Juzi Omena imeblendiwa, ushaikula?
Omena imeblendiwa. Ah.
Juzi nimekula omena imeblendiwa bana. Thick.
Ina taste aje? Hiyo sasa mtu anaichota aje? Ni kama unakula supu na ugali.
Si ni omena tu alafu imeblendiwa sasa imekuwa crushed.
Na huwezi shika hivi.
Siwezi shika hivi, niko nakunywa unakula, lakini sasa unajua kwa thick sasa.
Oh. Na hiyo ni deadly. Si labda utanipeleka hapo.
Enda kupelekea hiyo zabe. Wewe hujai kula omena imeblendiwa basi hujatembea Nairobi basi.
Mimi nishaendaga. Sija. Mimi nakwambia kuna siku nimeenda kwa hoteli ingine, tumetoka mboka fulani huko hivyo Roysambu. Nimechoka kwanza hiyo siku ndo nimelipwa. Kupita hivi choche nikapata nini base ingine hapo ndo saa ilikuwa imebaki na food. Hizo nini hizo hoteli zingine zilikuwa nimetembea food hazikuwa. Nikaingia choche bana. Kuulizia nikapata ni mandazi tu ndo imebaki na chai. Basi sasa ile hoteli bana, after kuitisha food imeletewa, kuangalia hapo bana nacheki, kibana ni chafu.
Yeah.
Bana hoteli ni chafu msee. Ukiangalia hapo hivyo kuna mtoi yako hapo bana, mtoi anaomba food. Paka pia ndio imekazana. Miau, miau, Inaniomba.
Nalamba sahani.
Sasa nashindwa hii food kidogo, mtoi ndio anadai na yenyewe mtoi huwezi mnyima.
Uzi mnyima.
Paka pia ndio imekaza, hata uipige hivi inaenda inarudi.
Na inarudi. Watu unakula kulingana na mfuko wako mjamaa. Unakula kulingana na mfuko wako. Juzi niambia ati ukitoa pesa juu hata tunajua tu hoteli huku tumia kitu kama hata so. Haikufika 100. So kukula chini ya 100 na expect ukule high class.
High class.
Lakini hoteli unafaa ku upgrade banze. Sijui mo serious siku hizi ni kama temeko hizo mavibanda. Msiri anafaa kutembea bana.
Msiria. Lakini huku ghetto bana jamaa hizi.
Watu wanakula paka wewe.
Huku ghetto atapigwa. Si unajua jamaa hufanya tu hizo vitu huko tao. Huku chini ya kikamsi wewe unajua.
Anafaa kuja huku.
Watu ni wa tofauti.
Anakuja huku, anafaa kuja huku kwa nini kwa vijiji. Unajua maisha, unajua health ni muhimu. Wewe niambie mtu amedunga kibandasi karibu na sewage line.
Health na bado anakafunga.
Na nakafunga.
Ushaipita pale raunda. Ukapata jamaa vile wanakaranganga nyama hapo design.
Nyama manze hata hiyo sijuangi inakuwa ni nyama ya nini.
Ile kwa nyama ya mbuzi ama
Nyama inakuwa tu nyama vile ni mbichi, inakuwa kwa pan, alafu kuna mafuta hapo. Anaigeuza geuza na geuza geuza, msee ana kama na bai.
Anabai.
Eh. Alafu unachapanishiwa hapo salad ya cabbage hapo. Msee anapigana nayo anaingia kwao na dozi.
Hata hujui nyama ya nini.
Eh, manze.
Wewe unaikula tu.
Eh.
Na pale kuna hadi masambu za nyama.
Ah, sambusa hizo ndo sasa vitu nilisemanga siwezi dish.
Ukulangi sambusa za nyama.
Nyama itakuwaje 10 bob?
Jo.
Juu sambusa yenyewe ni 10 bob. Sasa piga hesabu. Nyama iko pale hivyo ni ya dongapi? Alafu hujapiga cost ya hiyo cover ya hiyo sambu.
Hiyo cover hiyo nini, hiyo sambu, hiyo kila kitu. Alafu mtu anakuzia ati sambu ya nyama ni 10 bob.
Manze.
That makes sense.
Mimi niliachanga kula hizo vitu after ile time kuna jamaa alipatikana gawa ile area Lang'ata. Jamaa si alipatikana na nyama za mseze zimechemushwa.
Zimechemushwa.
Eh.
So watu wanakula vitu deadly hapa nje.
Watu wanakula vitu deadly deadly hapa nje.
Watu wanakula ma food poisoning. So Musiri anafaa kutembea tembea. Je, environment imekuwa ni chafu, Nairobi ni chafu ukiangalia.
Eh, kuna time moja jamaa ashaitembea base ya Mtura. Siko uliona hiyo clip.
Ile ndio clip fulani hapo.
Eh, bana wase wanakula vitu zingine hapa nje. Vitu eh.
Wa mtura nini nini. Ndio unapata side chances mingi, unapata watu wanakufa kufa design nyingine. Ma typhoid.
Maugonjwa zingine zenye hata enzi fulani hazikukuanga lakini zimekuja kuexist.
Jamaa namba tuna tumbo tu. Tumekuja kuexist sahi.
Juu hizi vitu watu wanakula, unakula tu kitu wewe hujui unakula nini.
So food poisoning tunye iko. Sasa hiyo na maana tunakula bana. Kama ufiki bei ufiki bei.
Eh.
Na kula mimi namu prefer tu wewe kula tu kwa hao.
But sai unaona kwa kukula nyama.
Hizo ma take away hizo.
Nyama unless ukule nyama ya nguruwe ama ya mbuzi.
Hiyo nyama legit.
Hiyo ndo nyama at least. Unajua nyama ya nguruwe iko na nyama specific, iko na harufu specific.
Yake yake unajua tu ni aina ni ya nguruwe.
Eh, ile yenyewe mtu akikaranga anajua ile nyama ya nguruwe inakarangwa pale. Nyama ya mbuzi pia unajua tu. Lakini nyama ya ng'ombe mbuda. Isedho utakuwa unakula ngamia, punda, binadamu, dogi. Unaona? Alafu kuna nyama ingine unapata nyama ni soft.
Mbaya.
Nyama manzi hata haijaiva 1 hour, lakini nyama yani 1 hour lakini nyama tuseme nyama umeboil karibu 30 minutes. Nyama imeiva hadi sasa inajitoa tu kwa mfupa peke yake. Una imagine hiyo ni nyama ya ng'ombe kweli?
Hizi nyama ya ng'ombe. I think ni mashida tu.
Shortage.
Ni shortage pia. Unajua pia lazima ukule.
Shortage ya sauce.
Unajua hata kama maisha ni ngumu utafa aje, lakini lazima wewe lazima ufinye. Sasa unapata mjamaa anadunga pale kibandaski, anauza anakafunga, wewe ukafunga.
Eh. Kwanza
Unajua mimi kwa divani nimeenda kuchukua mtura. Then nikamwambia jamaa mtura, hebu kwanza wewe taste kwanza. Jamaa aliangalia design nyingine wewe.
Hey. Ama aliona nikaona shuku.
Mwa jamaa kulangi vitu zao. Shai notice.
Kweli.
Hebu siku moja enda kwa mtura. Alafu mwambie huyo jamaa abu onje mtura kwanza ndio tujue kama ni legit.
Mwambie aonje huyo.
Na kuangalia design nyingine. Juu kwanza jamaa anakupimia vitu na mkono, hujui vile kama ameosha mkono zake.
Sasa kama kuna mahali watu wanakula vitu mbaya ni tao. Kuna backstreet.
Ni tao.
Siko ushaitembea hizo area.
Mshaitembea tembea tao mjini.
Wase wanakula vitu zingine man. Unapata jamaa nyama imekuwa hapo hivyo, wase ni wengi. Watu wanakula nyama mbaya sana. Sasa unashindwaga hii nyama inapatikananga daily. Hujai kuwa na shortage na ijaiisha hapo.
Isha hapo.
Yeah.
Unajua business ya food iko na do. Yuko tena pale mjini ukapata zabe fulani ya ujipawa. Vile sasa kuna baridi hivi, wacha mu ukafunga.
Hiyo ujipawa naye ni legit. Juu unajua wenyewe vitu wamepika naye ni vitu natural.
Ni vitu natural.
Kuna muhogo pale, kuna nduma, kuna njugu na unga. Sasa unachikio naye yenyewe huwezi sema ati ni kitu mbaya.
Kitu mbaya.
Lakini kenye ilikujanga kunotice kama unafanya kitu legit, kitu inafaa. Buda hata ka utakuwaje expensive. Ni poa.
Ndio sasa.
Bora unauza kitu inafaa. Eh.
So na kama hizi mahoteli bigi bigi unapataga hata hizi ma Weston, ma Serena Hotel. Hata ma urudishanga returns. Urudisha profit. Juu hata ni sawa mtu atakuzia chai so mbili, lakini kuna venye chai ina taste.
Ni legit.
Si kama hizi chai za Burundi hizi.
Milishanganga kusikia budangu najua na wa Serena. Jamaa mzae siku moja amekuja na ile inaitwaje? Alikuja na menu.
O menu ya Serena.
Menu ya Serena. Manze ilistuka. Supu man, supu ni so 8.
Supu ni so 8.
Supu ni so 8, bone soup. Haya, African local tea, sini strungi.
Tungi, eh.
800 pia. Hiyo ni chai bila anything, chai plain.
Bila escort.
Sasa nikashindwa. Hiyo hoteli watu wenye wanaenda kukula hapo.
Ni class.
Msee ako aje?
Ni class mjamaa. Hata kuna watu wanapenda tu bei ikiwa hivyo, unajua hivyo? Unajua kuna do unapenda ikiwa hivyo expensive. Ndio natumia do, unajua unajua expensive. Cheap is expensive by the way. Unajua ukipenda vitu cheap cheap, utatumia do mingi sana OC. Unajua hivyo? Utakuwa na shida mingi. Lakini the moment umeenda kunywa pale ile chai, hata chai ile ukiangalia chai ya sonane yenyewe, yenyewe ni chai, ni chai.
Si chai, ni kale kakiko kile unachikile kikombe ya glasi inakuwa na sahani yake.
Lakini unajua ina taste different.
Hiyo.
Lakini ina taste different ni za mtaani.
Lakini maziwa si price ni same.
Na hadi kwangi
Mbona ikuwe maziwa na chai na maziwa na maji na majani so nane, mtu wangu.
Sijui
Hapo hivi ukiwa na chwani umemaliza ngori.
Sijui nakangaini kwa hizo chai zao. Ama I think ni venye tu sasa hiyo place iko unalipa rent pesa mingi.
Okay, labda tunaweza sema ni jina tu imejengwa. Ni kujenga jina, alafu place pia iko ni place.
Unajua mahali kama Serena unapata unalipa machef do mob. Unalipa yani worker staff, unafanya kazi hapo ndani ni wengi. So unapata hii do unaona iko tu sawa. Hata pia kwa sababu uko na do, unaingia tu Serena pale unakunywa chai ya sonani, iko nini? Nafika hapo. Ya yenyewe kunywa hizi chai za mtaani za mbao, hizi chai za 10. Sasa kama siku bado zuu kua.
Kutoka hapo bana, tumbo ina guruma hadi hata radi ni afadhali.
Mkula chapo beans bana. Imekuwa magadi. Sasa unajua pia kitu tunaangalianga pia hiyo kusema na class unapata kwa hiyo anakuja kwa hizo moteli bigi bigi ndio utakuwa na do. Anataka space ya parking, amekuja na gari, anataka peace of mind pia.
True.
Pale kunanga chete we madhe. Gonga mbili.
Umekuja umetulia, unasaviwa.
Umetulia, unapiga order. Unaona?
Unaona kama siku moja tutafika hiyo class.
Tutafika hiyo class. Class ni vile hata wewe unaweza fika bei.
Lakini yenyewe for example hata kitu iape na tumepeleka mama wa kwako hiyo area bana.
Kuna uzi unacheza so mbili.
Alafu usikie ni menu iletwe ama wakule after umeshakula uletewe bill man.
Uletewe bill. Tunalipa tu.
Hoja umezoea kibandaski man, alafu unafika huko unasikia hey, umekula tu labda dem ameitisha kuku, ameitisha hizi tu vitu za madem.
We watu wepa.
Sahani tu moja unasikia bill hata imeingia thao 5 man.
Ndio umetisha soda.
He.
Wewe mkunywa soda mwala. Alafu bill imeingia thao 5. Hiyo mimi natoka tu mbio.
Ah.
Lakini huwezi toroka. Lakini siku hizi unaona kitambo watu wakachonga viazi.
Na sahi
Siku hizi sasa unashikwa.
unashikwa.
Unashikwa na unapelekwa ndani. Hiyo ni ngori. Sasa kwa kulipa hoteli sasa ni noma, si kama kitambo. Sasa ni kunoma.
But haina noma. Mungu ana sababu.
Na Mungu.
Unajua binadamu hatoshani.
By the
Hata hizi vidole ukiangalia kuna ile ndogo zinafuata, huwezi pata zikiwa na zinatoshana urefu. Ndio maana sasa kuna hoteli kama hizo.
ndio sasa.
Unaona huyo jamaa mwenye alijengea hoteli alikuwa na reason ya wacha nijengee hoteli. Kuna watu wanatamani kuishi lifestyle ingine na wanataka vitu expensive.
Lifestyle ingine different.
Unaona mzungu hawezi toka huko juu akuja kule huku kibandaski.
Ndio sasa.
Sasa ndio maana kuna reason ya hoteli kubwa kama hizo.
Ziko. Lakini una syllabus inakimbia.
Syllabus nayo inaenda siaka mbaya sana.
Syllabus inaenda siaka bana. Unajua watu wanataka kucopy tu style tu ya vile mtu anaishi nini nini. Wewe juu jamaa tu ado zake wapi? Sasa juu unaona jamaa anapiga kona S class. Unajua S class wapi S class bana?
Unatamani.
Unajua siku zote watu wako na shimo zao za do mbaya.
Kweli watu na mashimo za doo bana.
Kwani
Una scroll hapo hivyo mtandao unapata jamaa kitanda yote bana, jamaa amemwaga madoo.
matu.
Na wewe mwenyewe manze doko nao mingi sana ni so.
Lakini wanapiga maboi wetu pressure bana. Unajua maboi wetu na wana pressure iko juu sana.
Pressure iko juu.
Hadi kwa mademu unajua hivyo.
Ya madem nao wanaumia. Hiyo hata tuwezi sema.
Mademu pia wanaumia.
Madem wanaumia.
Mbaya.
Unajua opportunity ya boy kuhustle hapa ghetto iko juu kuliko pande ya dem.
Sana.
Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Unapata boy atapata squad pale hivyo, kuna gari imekwama, kujeni msukume. Unajua hapo do itatoka. Haya, kuna mradi imetokea, mtaro zinachimbwa, boy ataenda. Si ndio? Si atatoka na do.
Ndio sasa.
Dem kama si mama wa kuuza kwa kibanda, anaweza toa nini wapi?
Ndio sasa. Lakini naona kama Social media ndio ni kama inachangia hizi vitu zote. But the gava inafaa kulimit social media.
Unajua Social media unajua inachangia na unapata, for example, mi nina do, ndafloss na hizi do, ndazipost, ndafanya nini, na we pale vo una vile uko sawa.
Hizi do. Huna hiyo do, hauko sawa.
So unatamani kuishi lifestyle naishi, inafanya yani unakuwa na pressure kwa akili design, unatamani zile do niko nazo na ujui mi utoa do wapi.
Kwa akili. Ndio sasa. Unajua siku hizi watu wako wengi TikTok, uko umerealize watu wanafanya vitu fulani fulani TikTok.
Watu wanado, watu wanado.
Kama huyu jamaa juzi amededi, huyu jamaa TikToker huyu UKK. Leta kula pilipili kama rebikia.
Ni pilipili alidishi?
Alidishi. Sasa alidishi pilipili game ya PSG na Chelsea finali. Akasema Chelsea ikipiga PSG atakula pilipili 1 kg.
Ai. Ah, hiyo sasa hiyo ni kifo ya kujitakia.
Kifo kujitakia bana.
Hiyo ni kaburi ya kujichimbia manze.
Ndio sasa. So unapata pressure iko high hapa mtandao siku hizi bana. I think gava inafaa kulimit mambo ya social media.
Unakumbukanga? Yeah. Unakumbukanga kuna jamaa pia ashaikulanga spider. Ule jamaa fulani, si ndio?
Eh, jamaa. Jamaa kuwa fame.
In the name of kukua fame. Sijui nini ilifanyika, akapika spider na akakula.
Kakula.
After hapo jamaa alifuranga mwili mjamaa.
Mwili fura.
In the name of kutafuta do man.
So watu wanatafuta, wanang'ang'ana sana. I think hiyo energy yao unaenda kudance pale TikTok. Unafaa kupeleka mapengine, unafaa kupeleka site huko. Nimerealize siku hizi, hata gava pia zingine na right. Nimerealize siku hizi watu wapendi kazi.
Na watu hatupendi kazi.
Watu wataki job.
Ah.
Sasa nikwambie, unaona gava inatoanga opportunities mingi sana kwa vijana. Lakini sasa unapata watu wanataka rahisi. Mtu hawezi kaa ngoje end month. Ama akae anapiga shughuli ngoja hata kaa do saa tu hawezi kaa ngoja.
Kweli.
Yaani mtu anataka ile do ya haraka. So una three do ya haraka, mtu anakuwa na stress, anakuwa na anxiety. Unapata mademo ameingilia shughuli mbaya mbaya, maboy ameingilia shughuli mbaya mbaya. In the name of fame, in the name of kutafuta do.
Sana. Ah. Na ukiangalia majority ya watu wanapata do na njia mbaya hapa sana kwa dunia. Unajua ni mademu.
Mademu.
Yeah. Ni mademu wanatumika.
Mademu wanatumika.
Unapata dem anaenda anauza mwili pale, ama dem ameenda ampata na chali pale kwa klabu na anaongea na maboys, mabeste wake. Wanatoka nje ama wanaenda place fulani, ameongea na maboys, wanakama wanamalizia huyo jamaa.
Wanamalizia huyo jamaa.
Yeah. So vitu zina happen. Ndio maana hata situation mingi unapata ni mademu wanadedi.
Mademu wana date.
Yeah, in the name of kutafuta do.
Kutafuta do. Hawana siku vile mademu wameingilia mademu. Bana mademu wanafaa kutochea mademu.
Hadi dema kati ya mtu wako bana, hadi anakunyang'anya.
Bana mademu nafaa kutochea mademu. Hatufurahii hapa nje bana. Vitu tunaona hapa nje siku hizi ikifika ma social media, hatufurahii bana.
Ni noma.
Ni noma bana, imekuwa siku hizi ni vitu za ajabu ajabu. Kiingia pale tu, hata siku hizi pia wafichi.
Wafichi bana.
Live hadi kwa mat bana.
LGBTQ bana imekuwa ni kitu ingine normal mpaka dema anasema I'm proud to be a lesbian.
Hata juzi nimeingia mat pale bana.
Wacha.
Matatu bana, kitu niliona sikufurahia.
Uliona nini?
Unacheza wewe. Demu wewe, jue every time jua mpa mtu wako. It's very important kujua.
But hiyo ni pressure tu, ni hali ya kutafuta do.
Ni pressure social media.
Unaona hii group ya LGBTQ, si kuna vile wao ulipwa kufanya hizi stuff.
Oh, eh.
Ujaionanga dem fulani, labda hata mlikuwa mnajuana naye, akaingilia ulesbian, all of a sudden unacheki tu dem, kuna vile anakuanga na do, mambo yake tu inaendelea fiti. Jiulize nini huwa ina happen.
Kweli, kweli. It's all about clout chasing na kutafuta pesa.
Hapana, si kuna mwenye huwa fund kuingia kwa hiyo community.
Si new community, new community.
Yeah, so
Hata sasa nimeweza kupiga madera hapa. Lakini life ikifikia, lakini life yenyewe ikifika mapenye juu unafanya vitu upuzi juu ya kutafuta do.
hiyo labda tukutoroke bana.
Yenye ni noma, basi imekuwa ni noma.
Ni noma.
I think ni depression.
Ndio nasikia pressure mzee.
Watu wanahangaika bana.
Watu wanahangaika mjamaa.
Watu wanahangaika bana.
Watu wanahangaika. I think tunafai kuingia kwa street.
Jamaa anaforce vitu.
Sisi kama Creative Television tuletee tu familia yetu hizi video zenye vile watu wanahangaika hapa nje.
Watu wanateseka bana, maboy wanakufa kwa depression. So unaona hata ujuzi tuko na maandamano, unapata mjamaa anasema hadi yeye ame give up na life. Wewe imagine mtu ako 18 years ama 20 years, mjamaa anakuambia yako ready kukufa kupigania nchi.
True that.
Unasema huyu jamaa anasema nini huyu?
Hata kuna mama fulani unacheki wale watu wale vijana walishikwa Saba Saba. Unajua jamaa wamechajiwa kila mtu na robbery with violence stroke 2.
Robbery with violence,
Na wanachajiwa kila mtu atoe 100,000 Ndio atoke.
Ndo atoke.
Sasa nilikuwa naona clip fulani hapo hivyo, kuna madha fulani mtoi wake pia alikuwa ameshikwa kwa jeshi. Unajua madha aliambia Ruto nini? It's either Ruto unioe ama uniue. Kama si hivyo nirudishie mtoto wangu.
Ni watu wamechoka tu.
Hiyo inamaanisha watu wamechoka. Hata ukiangalia pale hivyo jana ile interview tulipiga last, tulikuwa na Kali hapa hivi. Yeye alisema amechoka na hii nchi. Hata anataka Kenya iuzwe, agawiwe do yake, ingeingia aende Uganda.
Watu wamechoka na akapedo yake, apewe share yake ingeingia. Juu hakuna, the fear is gone.
So
Watu waogopi.
the face gone, man. But I think ni sijui kama ni democracy imechochea hizi vitu. Juu unapata sahii watu heshima ilienda.
Ni kama devil worshiping.
Heshima ilienda design. Mtu anaongea tu kenye yeye anafikiria.
Anafikiria.
Unajua mahali kaa Uganda kuna vitu zingine huwezi sema tu hivi.
Au vitu kama hizo. I think kitu imefanyika Kenya sasa ni hiyo, tumepatiwa too much freedom.
Ndio hiyo democracy ya kuji
Ndio inatumaliza. Unajua hiyo too much something ndio inamalizanga watu.
True.
Hiyo ati wewe anytime ukiamka wewe una feel ni kama unataka kuprotest kitu unataka.
Unafanya tu kitu yote.
Acha mara tuchomia nchi bana.
Nchi by the Kenya sahii, Kenya unaweza sema manze, Kenya sahii tunaelekea mahali pabaya sana.
Acha mara anachoma nchi. Acha mara tuchomia nchi bana.
Hebu niambie sahii tuko Gen Z, si ndio? Kuna ile generation inakam na wale ni wajinga.
Wao ndio sawa wajinga.
Wale watoi wanakujibisha hati wewe ni mtu mbigi, mtoi anakujibisha vitu zingine hata unashindwa ni nini. Eh? Mtu mdogo, mtu 10 years anakung'orea manze, hadi kwanza anakubebea mawe na kuambia unaniambia nini eh.
Anakung'orea. Ndio anaweza kupiga.
Naweza kupiga mawe. Yeah, so sijui unaambia nini pale hivyo ma youth tukiondokea.
Lakini sasa mimi naambia kila siku mayouth, chapia na youth wako mtaani. Streets zimekuwa sasa ni noma by the way. Vitu zinafanyika funny funny. Jamaa mlikuwa naye leo, mnasekesha ameshikwa.
True that.
Vitu zinapenda penda mysteriously. So uko pale mtaani, chapia na bro yako mtaani. Wewe bonga na chapia, wewe bonga tu na bro. Kila siku.
Yeah, man. So mi naweza ambia watu pale hivyo mayouth, hakunanga kitu ngumu kwa hii dunia. Once umefocus, umeamua nini nataka kufanya, utaifanya.
Ndio sasa.
Na patience always pays, si ndio?
Patience always pays. Na pia hard work.
Yeah, so kenye ndasema ni do the right thing at the right place at the right time, si ndio?
At the right time.
Yeah. So big up kwa wenye wamewatch video mpaka hapa hivi. Alafu kimalizia, si ndio?
Tukimaliza malizia.
Yeah, man.
So kabla hujalike, huja subscribe, make sure umehit hiyo bell manzi. Alafu pia tunashukuru sana kwa viewers wetu wenye wamekuwa na sisi.
True that.
So until next time.
Yeah, man. Alafu tunawakumbusha mwenye atakuwa na sisi until the 100 episode, tuko na zawadi kwao.
Jable. By the way,
Na kuna vitu tuna plan bigi bigi hapa zinakaa, si ndio?
Kuna vitu zinakuja kuja hapa ahead.
Yeah, kuna vitu kuna road, kuna matrips, kuna vitu mob.
So ni kadhaa. Kuna manguo pia zinakaa mahood.
Yeah, kuna manguo tuta gift wase. Yeah, we kama loyal viewer wetu, just keep on watching us.
And keep on commenting.
True that. Yeah, man. Bless.
So until next time, God bless.
Jah bless.